Nawaka. Mada Maugo hapo tumeshapima afya na uzito, na yapo ambayo alinukuliwa pindi unapanda hapo juu ukiwafananisha kuwa Watanzania wanapenda vitu vibovu, na Karim Mandonga amesema kuwa umewadhalilisha mashabiki zake. Yeye sasa anataka aje kuwabeba mashabiki zake kwa kukupiga. Kipi ambacho unamwambia?
Nachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba hao mashabiki wake ni wabovu kama Mandonga, kwa sababu Mandonga hata ukiangalia sura yake hata muonekano wake ni mbovu, na mashabiki wa Mandonga ni wabovu. Kwa maana hiyo kesho aje na wabovu wenzake na atatoka na aibu na wabovu wenzake.
Na wapo ambao wanajiuliza maswali, Mada Maugo mara ya mwisho kupanda ulingoni ilikuwa ni lini na ilikuwaje? Na je, kile ambacho alikifanya ndo kicho ambacho ataenda kumfanya Mandonga ama anakuja na kingine kikubwa zaidi?
Kwa Tanzania hapa nina kama kucheza kwa mara ya mwisho nadhani kwa mwaka juzi, ila mwaka jana nimecheza Ujerumani Munich pale, na nikacheza mwezi wa 8 kama sikosei, nilikuwa Norway. Kwa maana hiyo Mandonga namjua vizuri, ni bondia ambao anapiga walevi wenzake, ila kwangu mimi kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Ukonga, nina uhakika kwamba kesho nitafanya vizuri na mashabiki wangu na wanaRorya wawe na imani na mimi kwamba nitafanya vizuri. Ndio maana leo sikutaka kuongea sana, wasubiri kesho mikono iongee, sio mimi.
Na kipi ambacho kinakuaminisha kuwa utafanya vizuri ukilinganisha Mandonga kadri siku zinavyozidi kwenda ndo anazidi kuimprove kwenye game ya boxing?
Mimi sijawahi kuona kwamba ameimprove kwa sababu naona mapambano yake ni yale yale ya kibangibangi tu ya kusukuma sukuma. Hata mabondia alio washinda walikuwa wanashindwa kujua mbinu zake. Ni yeye ni mtu tu ambaye anasukuma anasukuma bondia anaamua kuacha kwamba ameshinda. Lakini mimi ni mzoefu, nimecheza na mabondia wakali, nina uhakika kama katika mabondia waliocheza mapambano makubwa ndani na nje ya nchi kama Russia, nimepigana na mabondia wakali na nimewapiga na wengine wamenipiga. Kwa maana hiyo nawaahidi wa Tanzania kwa ujumla kwamba kesho waje waone ngumi itakavyochezwa. Nitatumia akili kubwa, yeye atatumana bangi zake na mashabiki wake ambao ni wabovu kama yeye.
Na katika mabondia ambao wamecheza nao Mandonga wapo ambao ni wakongwe na vile vile ni mkongwe. Huoni kwamba wewe umegiwa karata ama umegiwa bendera ya kuwapeperusha mabondia wakongwe hapa Tanzania? Na kipi ambacho unakwenda nacho siku ya kesho ili kufuta ule uteja kwa mabondia wakongwe kubondwa na Mandonga?
Mimi sitaki kumwongelea mtu, naongea mimi kama King Mada Maugo. Nataka niongee kama mimi kama Mada Maugo, kama mbunge wa Ukonga. Sitaki kuongelea tena swala la Mandonga. Nataka kesho ndio nije niongee, mikono yangu iongee ulingoni ili nimsafishe ngumi, kwa sababu ana mdomo mchafu na nani mashabiki wake nao ni wachafu kama yeye. Kwa maana hiyo sitaki kuongea sana. Nashukuruni sana. Kesho hiyo watu waje nani wapi Tanzania, Tanzanite Hall waje kwa wingi waone King Mada Maugo anafanya kitu gani.